Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Waliofariki katika ajali hiyo ni watu watatu. Wa kwanza ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Saidi Selemani Abdalla mwenye umri wa miaka 36, huyu ni Mzigua, mwalimu wa shule ya msingi Mpilo katika mkoa wetu wa Singida. Wa pili ni Raymond Justin, ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13 ambaye alikuwa anasoma katika shule ya Mpilo darasa la sita, na mwingine ambaye bado hajafahamika jina lake mwenye umri kati ya miaka 30 mpaka 36, anakadiriwa kuwa na umri huo. Na vile vile majeruhi wako watano. Kati ya hao majeruhi watano, majeruhi ambaye ametambulika mpaka sasa hivi ni mmoja ambaye ni dereva haisi ambaye amepata majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake, na wengine ni wanaume watatu pamoja na mwanamke mmoja. Kama nilivyosema, hawa bado hawajatambulika majina yao na sehemu ambazo wametoka. Katika ukaguzi wa awali wa jeshi la polisi tumeweza kubaini kwamba chanzo cha ajali hiyo ni mwendeshaji aliyekuwa anaendesha gari la Fuso alihama kutoka upande wake wa kushoto na kwenda katika upande ambao ilikuwa inatokea haisi. Hii haisi ilikuwa inatoka mjini Singida kuelekea Misuga, kuelekea njia ya kwenda Arusha, na hii ni lori Fuso ilikuwa linatokea maeneo ya Tanga kwenda Rusumo. Sasa huyu mwenye lori alihama kutoka upande wake, aidha kwa usingizi au kwa kutokana na kuendesha gari kwa muda mrefu, akaifata ile haisi na kuleteleza kugongana uso kwa uso na kusababisha vifo na majeruhi kama ambavyo nilivyoeleza hapo awali. Linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Singida na sehemu mbalimbali kufika katika hospitali ya mkoa kuweza kuwatambua majeruhi pamoja na marehemu ambao mpaka sasa hawajatambulika. Pia tunawataka madereva na watumiaji wengine wa barabara kuhakikisha wanazitii sheria za usalama barabarani kwa lengo la kuepusha ajali zisizokuwa na lazima, na hasa kwa hao madereva wa malori. Utaona mfano dereva huyu aliendesha gari kutoka Tanga, inaonyesha wazi kabisa aliendesha kwa muda mrefu, hivyo uwezekano mkubwa ni kwamba alikuwa amechoka akawa anasinzia barabarani, kitendo kikamfanya kwamba akahama kutoka upande wake kwenda kuifuata ile ice. Lakini kama angetambua mapema amechoka, angeweza kupaki ile gari, hii ajali ingeweza kuzuilika.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.